Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya mkate wa mayai. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa muna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo mahitaji ni kama yafuatayo. Ninatumia hiko kibakuli kupimia mahitaji yangu. Kwa hiyo niko na sukari nusu ya kibakuli, unga kibakuli kimoja, mayai 6 ambayo kwamba yamejaza kibakuli kimoja na vanila. Unaweza ukatumia chombo kingine chochote, ila hakikisha unga na mayai ni kipimo sawa, alafu sukari ni nusu ya kipimo utakachotumia kupimia. Nitatayarisha sufuria yangu ambapo kwamba hapo chini nimeweka karatasi alafu nikapaka na Blue Band, ila unaweza ukapaka mafuta. Alafu nitaweka mayai na sukari kwenye kibakuli nianze kupiga. Nitaanza kupiga kwa speed ndogo. Nitapiga kwa speed ndogo kwa muda. Alafu nitaongeza speed. Alafu nitaongeza speed nipige kwa speed kubwa. Nitaendelea kupiga mpaka mayai yafure, yaongezeke. Kama mnavyoona, mayai yanafaa kuwa kama hivi, dhihirisho la kuwa yapo tayari kuweka unga. Alafu nitaweka baking powder. Nilisahau sikuonyesha baking powder kwenye mahitaji, ila nitaitumia. Ila kama unatumia self-raising flour basi si lazima kuweka baking powder. Alafu nitaweka na vanilla kiasi. Kisha nitaweka unga kidogo kidogo huku nikiendelea kukoroga. Unaweza pia ukauchuja unga wako kwa matokeo murua zaidi. Kwa hiyo hapo nimekushatia unga wote. Kwa hiyo ipo tayari kubekiwa. Nitaweka mchanganyiko wangu kwenye ile sufuria niliyoitayarisha. Na pia kama una zabibu unaweza ukawekea kwa juu, ila kama huna pia si lazima. Alafu nitaibake keki yangu nitaubake mkate wangu wa mayai kwa takriban 200 degrees Celsius kwa takriban dakika 30 mpaka 40 ama mpaka mkate wako uive. Na baada hapo mkate wako wa mayai uko tayari. Kwa hiyo nitaukata niwaonyeshe jinsi ulivyokuwa laini kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.